Ndugu mkuu wa chuo Mr. Johnson Soa, nao furaha kuona tena, heshima yako.
Marhaba, mambo?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Pole na majukumu.
Hongera, nipe hongera.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Okay. Hii ni mahafali ya ngapi kuihudhuria hapa chuoni ukiwa kama mkuu wa chuo?
Nikiwa kama mkuu wa chuo nilihudhuria mahafali ya 2020 nikiwa kama kwanza kabisa nilihudhuria mahafali ya 2019, nikiwa mahafali ya 2018 nikiwa kama mlezi wa wanafunzi, 2019 nikiwa kama mratibu, na 2020 nikiwa kama makamu mkuu wa chuo, na 2021 nikiwa kama mkuu wa chuo.
Hongera sana.
Asante sana.
Nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ya kuendesha hili gurudumu la wanafunzi chuoni.
Asante sana.
Okay. Sasa tunaona katika media nyingi ambazo utakwenda, aidha unaenda kutafuta field ama unaenda kwa ajili ya kuomba kazi, ukisema tu kwamba wewe unatokea DSJ basi unakuwa unapata fursa kwa mapema. Nini siri ipo hapo ndani yake?
Wahenga wanasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa hiyo sisi ni wazuri, ndio maana ukienda unahudumiwa haraka na kuchukiwa kama mfano wa kuigwa, kwa sababu sisi wa imani yetu hivi vyuo vya kati, imani kubwa ni katika utendaji. Kwa sababu vyuo vikuu kule ni wasimamizi ambao hapa katikati ndio watendaji. Sasa sisi imani yetu, kwa sababu kama ni watendaji, ni lazima tuonyeshe kwamba kweli sisi ni watendaji. Kwa hiyo tunatekeleza kwa vitendo. Ndio maana ukienda, nadhani ukienda kila media lazima ukute mtu anatoka DSJ. Na wanafanya, asante, na wanafanya vizuri.
Hongera sana. Sasa kuna suala la maadili ambalo limezungumziwa kwenye hotuba ya Mheshimiwa mgeni rasmi akizungumza. Nidokeze tu kwamba kuna hili swala la utovu wa nidhamu unaopelekea kutokea kwa ile swala la mahusiano ya jinsia moja kwa baadhi ya vyuo. Nafikiri hata wewe umelisikia limetokea hapa katikati. Vipi, unachukua tahadhari gani kudhibiti hili swala katika chuo chako?
Kwanza kwa ishu ya jinsia moja iko dunia nzima, lakini pia kuna miiko na taratibu. Mungu ameumba watu kwa namna tofauti, na utofauti huo hauwezi ukajumuishwa kwa pamoja. Mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo labda ni waase tu vijana, tusisahau maadili, tusisahau maadili. Yaani jifikirie kwanza, wewe ni nani, unatoka wapi, unafanya nini na ili iweje. Ukiamua hayo, nadhani hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinakutatiza baadaye.
Neno moja kwa wanafunzi ambao wameweza kuhitimu siku hii ya leo.
Wawe mfano mzuri wa kuigwa, watumie kile ambacho wamekipata kwa miaka mmoja au mitatu, miwili hapa, kama ni ameanzia certificate kwa maana ni miaka mitatu, wakatumia ule ujuzi ili kujinufaisha wao, jamii pamoja na taifa kwa ujumla. Na vile kule waendako wawe mfano wa kuigwa, walitangaze vyema jina la chuo chao ambao ni DSJ.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Naam, huyo alikuwa ni mkuu wa chuo cha uandishi wa habari Mr. Johnson Soa akizungumza mawili na matatu na sisi pamoja na kuasa vijana ambao wameweza kuhitimu siku hii ya leo juu ya kile ambacho wanatakiwa waende wakakifanye. Ulikuwa nami Shabani Zuberi Kilango, mwanafunzi ngazi ya certificate katika chuo cha uandishi wa habari DSJ.